Mkapa wakiwa wanaingia ndani ya uwanja huu kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri, lakini kubwa zaidi ni mzee kile ambacho anakifanya hapa nje ya uwanja. Mzee huyu si mara ya kwanza kumuona hapa, ana vibe balaa, anacheza, lakini alivyovaa ni kama vile mchezaji fulani hivi. Ngoja tumsogelee tuzungumza naye pengine kile ambacho anakifanya hapa ni kama anafanya jogging fulani hivi ya kukimbia kimbia, lakini mazoezi. Tutazungumza naye, ni shabiki wa Yanga ambaye yuko hapa uwanjani kumsikia. Mzee wangu, vipi, kwema?
Kwema.
Uko vizuri?
Ema,
Mbona mazoezi na kukimbia kimbia vipi tena?
ni furaha.
Una furaha gani?
Furaha nilionayo Yanga Day
Geukia hivi tuangalie kamera, tuangalie kamera pale. Furaha uliokuwa nayo?
kwa umri nilionao ni kuzaliwa Yanga Day kwa siku ya leo, ndio maana nina furaha. La kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametufikisha hapa kwa siku ya leo, pamoja na kiongozi wetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Vitu vipo eh? Naona mazoezi mazoezi.
Yanga ina uhai kwa sababu unapokuwa na wazee si sawa timu kutokuwa na wazee, ni sawa na mabua ya mahindi hayana mkaa.
Kwa timu lazima iwe na wazee.
Inapokuwa na wazee hiyo ni hazina, ila wazee waelewa, sio kama yule mwingine aliyetaka kuleta chokochoko,
Mzee gani alichokochoko huyo?
anaitwa Vimagoma, sijui anaitwa nani.
Alifanyaje kwani?
Nilimwambia sasa hivi huwe mzee wa kuelewa, hiki ni kizazi kipya, ukileta fyoko watakutandika.
Kwa mnamkanya mapema.
Ataka kuleta upepo mbaya, kuwazuia wanayanga wasifurahie timu yao.
Wakati nyinyi mnataka mfurahie.
Ndio furaha, ndio ushindi.
Bwana mzee wangu, leo ni siku yenu. Na jana Simba walikuwa hapa waliujaza uwanja. Leo mnakwenda kuwadhihirishia pia nyinyi mnaweza kujaza uwanja mapema.
Sisi hatushindani kwa kujaza uwanja, bali sisi ni kuja kuona vijana wetu kwamba Yanga imesajili utopolo au imesajili kitu gani.
Mnashindana kwa nini?
Lakini Yanga iko katika ukweli. Kombe lile limekuja linaitwa Toyota. Hiyo ni kazi ya Yanga Afrika, imeshatangaza ubingwa wa Afrika upande wa Toyota. Kwa hiyo leo ndio maana niko
Uko fiti. Kama nani pale Yanga?
ninaanza na mheshimiwa Chama, kazi yake na ni mheshimiwa yeye, kazi yake ni kutoa gawio.
Kama ni mheshimiwa.
Anatoa gawio, anatoa gawio. Pale mbele kuna mwendo kasi, mwendo wa farasi, Dube na hao wengine sawa sawa, maana furaha inaniziba majina haraka haraka.
Nani mwendo kasi?
Kwa hiyo sasa wale mwendo wa farasi akichelewa ametupia
Dube huyo.
Dube huyo, mwendo wa farasi, mwendo wa mbuni, mwendo wa kanga.
Mwendo wa farasi.
Yeye Chama kazi yake ni kutoa gawio.
Chama anatoa gawia tu.
Chukua, chukua nenda, chukua nenda.
Wa.
Ya bwana. Kwa majina naitwa Masatu Machumu Nyambona, mzaliwa mkoa wa Mara, Musoma.
Bana, kuna mwingine Baleke ambaye alikuwa upande wa pili, mmemvuta Baleke.
Mimi kutajataja majina ujue naye shetani na unafiki wake.
Baleke hujampa jina jipya na yeye bado unamtafutia.
Na bado ya ni bado niko na Chama huko, alikuwa anachukua diploma, hapa sasa anachukua degree
Alikuwa anachukua diploma wapi Chama?
upande wa Simba. Sasa amekuja kwa engineer, hasa anachukua diploma, anachukua degree.
Bwana anakuwa mkali zaidi.
Kwa hiyo anazidi kuwa mtaalamu zaidi.
Ila wanasema kwamba mmemchukua Chama akiwa mzee.
Kusema maneno hayana tozo.
Hayana kodi.
Hayana godi. Sasa unamuona alivyo uwanjani. Ni mtu mtulivu.
Kikosi chenu mlichosajili, matarajio ni yale yale kwamba tarehe 8 mtani anakaa.
Yaani ni 2 ongeza 2 ni sawa sawa, kama umekosea hesabu unasema ni 8.
2 ongeza 2 unakosea jibu unaweka 8.
Unaweka 8.
Na ni tarehe 8.
Na hiyo tarehe 8 kwa msamaha tu huyu mnyama magoli haya Ya msamaha.
Mnyama nakwambia ubaya ubwela.
Ndio lugha tu, ni misemo ya kawaida, haileti shida kwa Yanga. Yeah.
Wanasema wao wana treni ya umeme. Kijana ni anakimbia akifika wa ameweka.
Kijana kwanza ana mfupa mwororo, mfupa laini. Akisha kutana na mtu wa miaka 40 hakigonga, lazima kijana ataumia.
Nani ana miaka 40 pale?
Si wanasema tumemchukua Chama na miaka 40. Kwa hiyo akigonga tu yeye ndo anadondoka kule, maana mifupa yake bado laini.
Kwa mnaomba tahadhari mapema.
Wanajijua wenyewe kwamba tunaenda kukutana na nani. Yeah.
Baada ya ushindi wa jana walikuwa wanawauliza mtawaletea timu au wawafuate Avic?
Hiyo ilikuwa ya kwao. Sisi hauwezi kupakua maneno ya chungu cha mtu mwingine. Sisi tunachokiangalia leo ni kuwadhihirishia safari ianze tarehe 8.
Ndio mtakapoelezana vizuri.
Ndio tutakapoelezana uwanjani, kuangalia utaalamu wa mguu, anachukua, anaweka chuma.
Shukrani sana.